Mbwembe, wewe pia ni shabiki wa timu kubwa, timu ya Arsenal.
Sana karibu iko karibu kuniua.
Haya.
Naipenda sana vile napenda watoto yangu, imagine. Hiyo ni timu kubwa sana lakini vile kana sasa saa hii. Naona hata Champions League tutapita nayo.
Tunatesa.
Tunabeba. Sasa mimi nataka kusema hivi. Niko Nairobi hapa Majengo. Imagine nilikula omena jana ngindi. Hii tumbo na pia tu vitu tunakimbizana ndani hivi, kwani zinaweza kuwa zimefufuka kweli?
Mungu akubariki sana. Nakupenda sana. I love you like more than avocado. Hata unajua mimi napenda avocado sana. Hata unajua I love you more than that. I need you in my life. Nakupenda sana. Love you. Tumetoka mbali sana. Tumefanya vibarua mingi. Tumeng'ang'ana sana katika hii maisha. Wacha kupatia na shetani nafasi. Let's move on. Nisamee. Hata mimi ushanifanyia mengi, nikakusamea. Tafadhali nisamee.
Bernard, muongeleshe.
Hello?
Karo, mambo?
Poa sana.
Sasa mimi nimeamua nikupeleke hapo kwa Radio Jambo juu uliniita mimi ni mpango wako wa kando.
Oh, Bernard.
Hello?
Eh?
Nataka kujua mimi ni mpango wako wa kando namna gani? Juu mimi niko serious na yeye. Lakini hii maneno ya mpango wa kando ndio inaniaibisha ile mbaya kabisa.
Oh, then nipigie simu tuongee baadaye.
Eh? Nataka nijue kwa hapa kwa hewani bwana.
Nipigie simu Hapana.
Unajua ukiniita mtu mpango wa kando mimi nitakasirika na wewe kabisa. Kama iko namna gani?
Yaani ulinipeleka kwa Radio Jambo nilikuita mpango wa kando.
Nataka ndio uniita mpango wa kando, kwani mimi mpango wa kando?
Wewe tutasikizana.
Unajua nini? Mke wangu mimi nampenda, lakini yeye hakuwa anataka kunielewa nikimwambia kitu. Yaani juu sijui venye nilikuwa na threat kwa kichwa, hata imagine nikaamua kunyoa threat zangu nikifikiri ndoa yangu itadumu. Kunyoa hata ndio ikakuwa mbaya kabisa.
Okay. Yaani ulikuwa na dreadlocks, eh?
Yeah.
Ukadhania hii dreadlocks ndio inakuharibia ndoa yako.
Yeah.
Ukamua unyoe.
Nikaamua ninyoe.
Ukabaki kipara.
Kwa kipara kabisa mpaka kichwa siku hizi inauma tu kila siku.
Sasa hii kipara imeharibu kila kitu.
Ndio ikaharibu kabisa, maongeo ikakosekana kabisa.
Ndugu yangu bwana Baraza, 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 Baraza. Anyway, kwa hivyo ungependa tupigie mke wako tusikie yuasemaje na muone kama mtaweza kupatana, eh?
Yes, ndugu yangu.
Haya, shikilia hapo.
Mama wangu wa mwisho yeye anaujua. Sitaki nijirudie kwake.
Asimwambie tu ili hata Wakenya ambao wanasikiza waweze kuelewa msimamo wako, Lucy.
Kwani Wakenya ndo walinipenda ama nilipendana na yeye? Haya, kama nilipendana na Wakenya wanisubiri niwaambie. Mimi sikupendana na Wakenya. Walikuwa hapo tukipendana.
Ai, Lucy pole, nimesema pole. Pole. Najua kupendana na Wakenya ilikuwa ni Wanjala peke yake.
Ilikuwa ni Wanjala peke yake na nilimwambia kila kitu. Sasa kama Wakenya wanasubiri niwaambie na wao. Ngoja tufunge ndoa na Wakenya nitawaambia.
Okay, Wanjala. Wanjala. Sema maneno ya mwisho tunamaliza patanisho tafadhali kabla Lucy animalize.